Ametoa sababu zake za kuanza siasa mapema akisema kuwa Rais Uhuru Kenyatta ndiye aliyemtaka ampe nafasi afanye kazi peke yake katika muhula uliosalia wa uongozi wake. Ruto alizungumza hayo katika ukumbi wa Kasarani ambapo zaidi ya wajumbe 5,000 wa chama cha UDA walimtawaza kuipeperusha bendera ya urais kupitia chama cha UDA katika uchaguzi mkuu ujao. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Ni katika ukumbi wa Kasarani ambapo rangi za manjano na kijani kibichi zilisheheni zikiashiria uwepo wa wanachama wa UDA. Naibu wa Rais William Ruto akiwa kiini cha mkutano huo.
UDA oye! Harambee! Harambee! Harambee!
Ruto akiidhinishwa rasmi kuipeperusha bendera ya chama cha UDA katika uchaguzi mkuu ujao. Ruto alitumia fursa hiyo kupasua mbarika kuhusu utata uliokumba utendakazi wake katika awamu yake ya pili ya utawala, akisema kuwa Rais Kenyatta ndiye aliyemkataza kuwajibikia utendakazi wake katika serikali ya Jubilee.
To his credit, my friend the president did inform me that he needed space to work on his personal legacy as the fourth president. I obliged.
Ruto alioshambulia wapinzani wake huku nyimbo za kumkejeli Rais Kenyatta zikiteka anga katika ukumbi huo.
On the first day, we will appoint an accounting officer for the IG and the DCI so that going forward, the DCI and the IG will have financial independence and they will never again depend on the office of the president for them to discharge their responsibility.
Wanasiasa wa Kenya Kwanza hawakuwasaza wapinzani wao katika ukumbi huo.
It is very sad, very sad to hear Gideon Moi, who in my opinion is a product of corruption, who is a product of corruption from the day he was born to now, is trying to give us a lecture and a scheme of work on how to fight corruption.
Kuidhinishwa kwa Ruto kuwania urais kwa tiketi ya chama cha UDA kumefungua ukurasa mpya wa siasa za muungano wa Kenya Kwanza, huku uteuzi wa mwaniaji mwenza ukiendelea kukodolewa macho. Shadrack Kareria, Look Up TV.